Eti anakasirika sijui anashindanishwa na Harmonize sijui anashindanishwa. Sasa atakashindanishwa na nani?
Kwa hiyo huenda huu ndio ukawa mwaka wa mwisho Diamondplatnumz kwenye mziki wake.
Mpe salamu. Mpe salamu. Biashara yake imeishia hapo.
Siponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza hawaamini na dhiki. Eti nkicheka wanazani niko freshi. Huko nilipotoka bala tupu mkosi. Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Baba, it's Domokaya Ferro from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.
Sasa bwana, jambo kubwa ni kwamba mwanamuziki Diamondplatnumz Simba baba lao ameamua kumwaga machozi baada ya kuambiwa ukweli kwamba yeye kazidiwa na Harmonize kwenye muziki. Sasa Diamond ameamua kumwaga machozi kweli kweli. Wewe kama meneja wa Konde Gang unaizungumziaje hii?
Atamwaga machozi hadi ya damu, sio machozi ya kawaida tu.
Hata
Atamwaga machozi hadi ya damu bado sana. Atalia sana na atajifungia chumbani kwake.
we
Mziki una muda jamangu.
Watu wengi wamejiuliza sana kwa nini mwanamuziki Diamondplatnumz ameamua kumwaga machozi baada ya kuambiwa kazidiwa na Harmonize kwenye muziki. Anachomwagia machozi Diamondplatnumz ni nini hasa, wewe kama meneja wa Konde Gang?
Hataki kuambiwa ukweli. Sawa? Unajua ukishakuwa kioo au ukishakuwa mwanamuziki mkubwa kwenye jamii, lazima uambiwe ukweli. Sasa Diamond sio leo sio juzi. Mwambino sio leo sio juzi.
Mwambino
Mwambino kuambiwa ukweli hataki. Yeah, kwa hiyo muda wake umefika watu kumwataki kwamba bana umeishiwa mipango, kaa pembeni. Sawa? Yaani muda wake umefika. Na watu waliomwambia muda wako umefika, kaa pembeni, ndio hao wao waliomchukua chini kwenye mchanga wakamweka pale. Mpaka sasa hivi anaonekana. Sasa lazima akubaliane na mazingira, lazima akubaliane na matokeo. Mziki unakupanda na kushuka. Na sio kuambiwa eti wewe umeshuka kimziki. Naweza tukasema labda wewe ndio umeshuka kimziki labda au sio msanii bora. Hapana. Ila kwa kipindi hichi, kwa muda ambao sisi mafans tunafuatilia game, Mwambino hana nyimbo. Kwa lazima tuongee ukweli. Sasa Mwambino hana nyimbo. Ukimwambia ukweli anakasirika. Si ndio bana?
anamwaga machozi.
Anamwaga machozi. Kwa atakiwa atoe kazi, tukazi. Asiwashawishi watu kuposti vitu vya kijinga jinga. Sawa bana? Awashawishi watu kama maarifa yameisha kichwani, awatafute watu wamtungie nyimbo. Kama maarifa yameisha, kama dingano zimeisha kichwani mwake mule.
Maarifa, maarifa,
Halmashauri ya kichwa tunasema, halmashauri kuu ya kichwa ya maamuzi kuu, si ndio bana? Yaani maamuzi ya mwisho. Kama imefika mwisho, awatafute madogo janja. Maana kwa kibao tu madogo janja wanaandika fresh tu.
madogo janja
Wanaandika mziki mzuri tu yani. Na underground tu maskini ya Mungu. Lakini wanashindwa kuwaweka kipaumbele kwa sababu za msingi, wanaogopa watawatoa kimziki. Hiyo ni roho mbaya. Yeah. Kwa atalia sana. Yeah.
atalia sana mwaka huu.
Sana vibaya mno tena hadi machozi ya damu. Atalia kama mtoto mdogo kwa sababu ukweli ndio huo. Yeah.
Kwa hiyo kweli, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ni kweli kabisa Diamondplatnumz kazidiwa na Harmonize kwenye mziki?
Kwa huu mwaka Diamond hana mipango. Hana sera, atafutie chinji lingine. Kwa huu mwaka Diamond hana nyimbo na hana mipango. Kwa huu mwaka, nazungumzia kwa huu mwaka. Diamond ameshikwa pabaya na mwanawe Harmonize. Ieleweke hivyo.
Kuna watu wengine ambao wanasema kwamba kuna makosa makubwa sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao kumshindanisha Harmonize na Diamondplatnumz. Sasa inafika muda Diamondplatnumz anaonekana kama anaonewa hivi kushindanishwa na Harmonize.
Anaonewa kwa lipi? Kwani kapigwa? Kaumia? Kafungwa? Katukanwa? Wewe kuambia kweli tu sasa unaumia nini? Eh? Kaumia? Au kaathirika wapi ndugu mtangazaji? Issue ni kwamba akae chini, aumize kichwa, haimbe nyimbo zinazoeleweka kwa Watanzania. Naulia tena. Kumbuka hawa hawa wanaomwambia sasa hivi hana mipango, ndio hawa hawa ambao walikuwa wanamweka juu. Si ndio? Sasa unakasirika nini? Unakasirika nini hapo? Hapo kinachotakiwa ni kukaa chini na kujiuliza kwa nini natakiwa kwa hii nembo? Inakuwaje mimi? Ah, kweli kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, kuna tano, kuna sita, kuna saba, kuna tisa, 10. Unafanya maajabu. Sasa wewe ukisema unaambia ukweli unaanza kukasirika, unaambia ukweli unaanza kukasirika. Sio leo, sio juzi, tumeshamzoea. Kipindi kile akiamba na Alikiba anaongea vitu vingi, kiambiwa hivi anaongea vitu vingi, akaambiwa hivi na sasa hivi idea imeisha. Dogo Janja kamkamata. Na hamna anayeshindana naye. Hamna anayeshindana naye. Kwani Harmonize anashinda Diamond?
Harmonize?
Anashinda Diamond?
Ndio.
Sio kweli. Tunachokiona sisi wao wanashindana ni maneno. Maneno matamu.
Yanayotoka kwenye akili ya Dingano. Umeelewa? Yaani maneno matamu yanatoka kwenye kichwa cha Harmonize. Harmonize ana bifu nayo, wala shindani nayo. Sawa? Ila mziki unavyopigwa, si ndio bana? Basi yeye mwenyewe mwambie atajua kabisa yes, dogo huyu nashindana naye.
Mwambino,
Anavyosikiza nyimbo za Harmonize, anajua kabisa dogo ashindana mimi. Dogo ashindana na yeye. Sawa? Acha fight maisha yake, afike malengo yake. Kwa sasa akifight maisha yake, akifika malengo yake, baadaye anaonekana shindana na Diamond. Diamond kwanza kama nani? Yeye ndio msanii wa kwanza Tanzania hapa.
Diamond, Diamond,
Yes, Diamond katika wasanii si mtoto mdogo tu. Kuna wasanii kibao wamepita hapa, wakubwa. Wenye sijui tena wenye majina mazito, wanaeleweka, wengine wameshaingia hadi bungeni. Wengine wamebahatika kuingia hadi bungeni. Wengine wamebahatika kuingia hadi Ikulu. You know what I'm saying, my friend? Vitu vidogo tu hivyo. Sasa yeye anakasirika kama nani? Yeye kwanza ni msanii mkubwa wapi? Sawa bwana. Anayesema eti asishindanishwe yeye ni nani? Yeye ni nani kwanza? Yeye ni yeye mwambie ni nani usishindanishwe?
Mwambino.
Yeye ni nani? Kuna wasanii kibao kabla huyo mwambie hajazaliwa wapo kwenye hii Tanzania. Kuna wasanii kibao kabla nyinyi waandishi hamjazaliwa wapo kwenye hii Bongo. Kuna wasanii kibao kabla mimi sijazaliwa wapo kwenye hii tasnia. Si ndio?
Lakini ngoja kwanza, wewe kama meneja Dingano, ni kweli kwamba Harmonize amemzidi Diamond Platnumz kwenye mziki huu wa Bongo Flava Tanzania?
Kimziki, yani kibongo bongo. Diamond hana mpya.
Bongo Bongo?
Yeye iko wazi, hana mpya, hana chake.
Diamond.
Yeah. Sawa. Labda akae, atulize akili, aanze kurudisha mifumo yake ya nyuma, aanze kuimba nyimbo ambazo zinaeleweka. Lakini hana nyimbo zinazoeleweka. Na sasa hivi ukiniambia eti mwanamuziki gani anayejua kuimba Tanzania hii au Afrika Mashariki na Kati, ni Harmonize. Mbona vitu viko wazi tu? Vitu viko online, yani vitu viko wazi. Sio vitu vya unafiki, sio vitu vya upeperushaji. Hizo media tunaona wote, mitandao tunaiona wote, jinsi gani dogo anavyopendwa, jinsi gani dogo anavyoimba muziki mzuri, jinsi gani dogo anaimba muziki ambao unaeleweka kwenye familia hadi majukumu fulani ya kazini. Umeelewa sijui? Yeah. Kwa hiyo ukiniambia eti anakasirika sijui, anashindanishwa na Harmonize sijui, anashindanishwa sasa atakashindanishwa na nani? Yaani yeye atakashindanishwa na nani? Atakashindanishwa na Mario? Anashindanishwa na Slay? Au Burna Boy? Au no, sio Burna Boy, Barnaba. Au anataka kufanisha na nani?
Labda
Lazima ufananishe na mwanaume huyo uliyempika mwenyewe. Sawa? Na anakuja kukuvua. Uliyempika ndio ambaye anakuja kukunguza huyo huyo. Umeelewa?
uliyempika?
Yaani chakula umepika wewe, ila kinakuja kukunguza kwenye kula. Wewe si umepika? Mimi nakuja kukunguza kule kwenye meza. Nakunguzaje mimi sijui wakati moto muacha wapi? Jikoni. Sasa kwa akili zako za kijinga utaona kabisa Shigete kakunguza huko kwenye chakula. Wakati wewe ndio umepika jikoni. Kwa nini usiungue kule mwenyewe? Mimi sipo.
Wewe kama meneja wa Konde Gang, Dingano mwenyewe, labda mwanamuziki Harmonize amemzidi kitu gani Diamond Platnumz?
Akili na mdomo. Yaani akili na mdomo. Sawa? Akili na mdomo. Sawa? Yaani huku unawaza ufanye nini? Huku unawaza utoe madini gani ili upande wa pili waseme tunashindana nao. Ndio hicho. Akili inafanya kazi na mdomo inatema madini ambayo inawaumiza upande wa pili mpaka wanasema tunashindana nao. Sio tunashindana nao. Mziki mzuri. Mziki mzuri popote lazima upite. Hata ukiwa chooni bwana mzee unajisaidia, unaoga, hata ukiwa mchuki vipi, mziki lazima ucheze tu.
Labda kwa upande wako wewe kama meneja, mziki mzuri uko wapi kati ya Konde Gang na WCB?
Mziki mzuri upo Konde Gang.
Mziki mzuri
Upo Konde Gang, uko Konde Gang, uko kwa Harmonize, uko kwa Rajabu, upo kwa Tembo. Iko hivyo. Au kule upande wa pili kuna majungu tu sasa hivi.
upande wa pili
Kuna majungu tu. Si ndio? Mara sasa hivi wamemchukua Mwijaku, mara sijui ongea hivi, ongea hivi, ili mradi washushe tu zile trending. Bado sana. Sawa? Yeye ameshindwa kumtoa Harmonize kwenye trending ya Mwambino. Unaanza kumtumia watu. Hivi Harmonize achukue maiti kwa maji ya maiti ampe Mwijaku akatupe kwa Mwambino anakuja clean. Zile ni kiki zao za kuua mziki wa Harmonize bado sana. Watasema hadi Harmonize mtoto wake Zuchu atakumuua. Wataongea sana. Ila mziki wetu sisi hatuhitaji uchawi, mziki wetu sisi hatuhitaji vita, mziki wetu sisi hatuhitaji majungu. Mziki wetu sisi tunachohitaji sisi, tunamwomba Mungu, tunaamka asubuhi, tunaingia studio, tunatoa ngoma. Tunamwomba Mungu, tunaamka usiku wa manane, tunaingia studio, tunatoa ngoma. Sawa? Hiyo ndio kazi yetu sisi.
Diamond amwaga machozi.
Nimekusema machozi hatalia sana hadi machozi ya vidole.
Ati
Muda wake nimekuambia umeisha na atalia hadi machozi ya vidole. Atalia sana sana. Asipojitathmini Atalia sana. Safari kazi anayo. Tumejipanga vya kutosha, tumejizatiti vya kutosha. Kuanzia uchawi, kuanzia wanga, kuanzia majungu, kuanzia machawa, kuanzia maneno, kuanzia pesa, kuanzia malinga, kuanzia hadi mali. Kila kitu tumejipanga. Wapite sehemu nyingine, sio hii. Na wakiendelea kutufuatilia, si ndio bana? Basi ndugu mwandishi, hatutawaongelea watu huko mbele tunakoenda.
Kwa hiyo huenda huu ndio ukawa mwaka wa mwisho Diamond Platnumz kwenye muziki wake.
Mpe salamu. Mpe salamu. Biashara yake imeishia hapo. Atulia, tuache tufanye kazi zetu. Mambo ya majungu, mambo ya mapenzi si hatuna. Sisi tunajua kazi tu kazi, kazi tu kazi, kazi tu kazi. Tukimaliza hapo tunapumzika. Biashara imeisha. Kwa hiyo maji ya maiti, sijui amemtuma Mwijaku, amemtuma sijui Chibaba, amemtuma sijui BABALEVO, amemtuma sijui akina nani, hatujali sisi. Wala hatujali.
Mimi ndo Simba mimi, mimi ndo Simba mimi. Namwaga machozi.
Alikiba ameshakwambia Otile, Otile nani? Simba. Simba anapakatwa, Simba anazalishwa, Simba anazaa. Kwani Alikiba sikaimba juzi hapa? Si ndio?
Simba napakatwa.
Sasa unajitaje Simba wakati Simba anazaa? Simba anapakatwa. Simba analiwa. Simba anabembelezwa. Simba huyo huyo anajifanya mkali, anabembelezwa. Simba huyo huyo, Simba huyo mkali anazaa huyo huyo, huyo huyo. Simba. Sio Simba, sema tembo. Mfalme wa mwitu huyo.
Au sio? Labda ukipata nafasi ya kukutana ama kuonana na Diamond Platnumz utamwambia neno lipi? Kwa sababu jamaa amemwaga machozi baada ya kuambiwa kwamba amezidiwa na Harmonize kwenye muziki.
Afute machozi, akae chini, amombe Mungu, aingie studio, atoe ngoma, aache mambo ya kiki. Ndio nitachomshauri hicho. Akiendelea na kiki zake, si kiki zetu ni studio tu. Studio Kigongo. Studio Kigongo. Studio Kigongo. Studio ngoma. Studio ngoma. Ndio hizo ndio kiki zetu sisi. Kwa hiyo nikibahatika kukutana naye nitamshauri, blaza, muda wako umeisha, lakini kumbuka ni msanii mkubwa. Kwa hiyo kaa chini, jitafakari, muombe Mungu wako, ingia studio, andaa ngoma zinazoeleweka, ngoma za ajabu ajabu achana nazo. Juzi kati hapa kaenda kupiga ngoma na nani? Anahangaika. Anahangaika tu. Umeelewa sijui? Yeye ni anahangaika tu.
Nikupe, nikupe nini mpenzi, nikupe, nikupe nini uridhike, nikupe, nikupe nini ya nikupe, nikupe baby. Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja domo kaya fero. Siponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza hawaamini na dhiki, eti nkicheka wanazani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi, nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Baba, it's Domokaya Ferro from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.